Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Mwanadada Hamisa Mobetto bwana, kupitia akaunti yake Instagram bwana, hapa ameweza kumposti mwanadada Tanasha Donna Oketch kwa sababu tunafahamu Hamisa pamoja na Tanasha ni marafiki sana. Hamisa pamoja na Tanasha ni marafiki sana, japo ndo hivyo urafiki wao kidogo unaenda unapungua pungua, lakini si mbaya, ni marafiki alafu wanapendana na nini, japo ndo hivyo watu wengi walikuwa wanadai kwamba eti wameungana ili kumkomesha Diamond Platnumz na nini, lakini si kweli. Wao wanavyoonekana ni kwamba wanapendana sana, au sio? Wanapendana kutoka mioyoni mwao. Hapa Hamisa Mobetto bwana akamposti Tanasha Donna Oketch. Jana ilikuwa anasherehekea siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa, alikuwa anatimiza miaka 28. Na si tu Tanasha bali pia Hamisa Mobetto kamposti pia na Fahyma kwenye akaunti yake Instagram. Ameanza na Fahyma kwa kumwambia kwamba happy birthday baby girl Fahyma, I love you so much, we love you, kwa emoji ya love. Lakini pia akamposti Tanasha Donna Oketch, alafu na kuja kusema kwamba happy birthday sweetheart Tanasha Donna Oketch, we love you sana. Naona bwana, huyo ni Tanasha Donna Oketch. Na Tanasha pia naye aka screenshot ile posti ya Hamisa Mobetto na kuiposti pia kwake na kusema thank you so much. Fahyma pia vile vile akamposti Fahyma, akamposti Hamisa kumwambia thank you so much. Kwa hiyo wame appreciate. Hamisa si mnafiki bwana. Hamisa si mnafiki bwana. Vile vile Nandy pia hapa ni mshikaji wa karibu sana wa Tanasha Donna Oketch. Lazima naye atakuwa amempost, lakini okay, naona hajampost. Naona hajampost Tanasha Donna Oketch, si mbaya. Amempost Fahyma na kumwambia kwamba my dear friend and young sister, nakupenda sana, siku yako leo ni special, enjoy, sababu na kila sababu ya kuenjoy. Nakupenda sana mwaya, endelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na kufanya kazi sana Fahyma. Happy birthday Mrs. Chui. Naona bwana, so hayo ni maneno mazito mazuri kutoka kwa Nandy kwenda kwa Fahyma, ambapo Fahyma akaja akamjibu kwa kumwambia kwamba thanks my love, nakupenda mno. Rayvanny akamwekea emoji ya moto, pia akamwekea emoji ya love. Akaja akasema binti ana unyama mwingi sana, I wish ni mimi, ndoto yangu ingetimia. Akaja akasema kumbe ni mdogo kwako, mimi nilivyosikia lishangazi nikajua ni shangazi yako bwana. Huyo mwingine pia akaja akasema kwamba hivi ni mshamba kweli jamaa, kwamba hivi ni mshamba kweli jamaa, sio maana gani? Anasema okay, anasema kwamba hivi ni msambaa kweli jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba hilo nalo vazi. Mwingine pia akaja akasema kwamba siri ya kutopata nywele, siri ya kupata nywele ndefu. Okay. Kwa sababu kwamba yani huu uvaaji kwa sisi wa mikoani, ukivaa labda uwe tu kwenye gari lako, ila sio eti wanatembea barabarani, utapigwa mawe. So hapa anasema kwamba kwa uvaaji wa mwanadada Fahyma, ukivaa hivyo kwa watu wale wa mikoani utapata shida. Kwa sababu kwamba mbona keki leo kama zote, kila kona ise. Kwa sababu kwamba happy birthday our beloved baby, enjoy your day. Akaja akasema the pressure is getting worse. Kamati ya roho chafu kula chuma hicho. Tuko huku mama. Mwingine pia akaja akasema kwamba kaka Rayvanny tulia na familia ni nzuri kuliko hata lile bati jipya lakini feni. Kwamba kaka Rayvanny tulia na familia ni nzuri kuliko hata lile bati jipya lakini feni. Mwingine pia akaja akasema kwamba ni balaa na nusu bana. Mwingine pia akaja akasema tunampenda sana Fahyma. Kwa sababu kwamba kwani kulikuwa na ulazima wa kumalizia neno Mrs. Chui, sijapenda. Akaja akasema happy birthday Fahyma. Akaja akasema Mondi kwamba Mondi hivi hajui kuwa ni mimi my dear friend wako. Kwamba Nandy hivi hujui, asamandika Mondi lakini amesha Nandy. Nandy hivi hujui kuwa na mimi ni dear friend wako, mbona huniposti mama, usinibague tafadhali bwana. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Nandy tunakupenda mno. Kwa sababu kwamba mavazi mengine jamani haya. Kwa Sasa kwamba watu wengine bwana, sasa kwamba tunampenda hivyo hivyo, kwa sababu kwamba huyu demu wake nani huyo? Akaja akasema kadada katamu ma. Okay. Mwingine pia akaja akasema kwamba happy birthday mama J Dan, happy birthday beautiful wangu. Kwa Tanasha pia Oketch, kwa sababu hapa ni jamani naongea vyote vyote vya Tanasha pamoja na Fahyma. Kwa Tanasha pia hapa watu ni wengi ambao wameweza kumsifia Tanasha huko kwenye page yake Instagram, kwa sababu yeye hajapostiwa na Nandy. Amejiposti mwenyewe hapa. Comment za watu ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba walai mimi sitamani arudi, Mwenyezi Mungu amjalie mume bora wa kumpenda na kumthamini na amjali. Yeah, inatosha. Yakaja akasema kwamba usiombe hivyo wenzio, usiombe hivyo mwenzio, usiombe hivyo wenzio kaka. Aha. Kwamba hebu jaribu kufikiria tu kwamba Zuchu sio hadhi ya Chibu. Kwa sababu kwamba aibu ya nini? Kwani Zuhura ni mnyama? Acheni dhambi. Anasema kwamba nina damu alafu damu ni kwamba acheni dhambi binadamu, alafu Diamond Platnumz akiwa kwenye mahusiano yake ni furaha yake yeye, sio ya Watanzania. Sisi wapenzi watazamaji tu tuendelee kutazama. Huyu akaja akasema Zari anakuzaa kama second born tu kumbe. Anasema kwamba tumekusimanga bure maskini mtoto wa watu. So huyu hapa anasema kwamba Zari kumbe anaweza akakuzaa hata mtoto wake wa pili. Tusamee bure Tanasha Donna Oketch, tulikusimanga bure. Kwa sababu kwamba Zari hana mtoto wa miaka 28 bwana. Huyu akaja akasema nampa moyo tu kwamba wanafiki, kwamba nampa moyo tu wanafiki, utatuweza. Okay. Yakaja akasema alafu jamaa eti kaenda kwa Zuchu. Wawowo ndimu zilizopigwa na jua. Akaacha kitu nono kama hiki. Kwa sababu kwamba kwani ni wowowo tu ndio hadithi kwa mapenzi jamani. Yakaja akasema jamani kwani utamu. Mwingine pia akaja akasema kwamba mpaka anakufa Mondi hatopata tena pesa kama hii.